Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Karibu Tanzania, ujionee mambo ambavyo yanakwenda. Njoo jionee raha ya soka la Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo Watanzania tunawakaribisha watu wengine waje kujionea mambo ambayo yanaendelea huku. Ni raha bwana. Leo utasikia hili, kesho utasikia lile, kesho utasikia fulani kaondoka, kesho kahamia kwingine. Haya ndo mambo ambayo yanaendelea ndani ya Tanzania. Sasa imeelezwa kuwa Cedric Kaze aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga atarejea ndani ya kikosi hicho kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye benchi la ufundi. Kaze alikuwa ndani ya Yanga msimu uliokwisha wa 2020-2021 ambapo hakuweza kukamilisha mzunguko wa pili baada ya mabosi wa timu hiyo kuamua kumfungishia virago. Kwa mujibu wa Yanga, walieleza kuwa Kaze alishindwa kuwapa kile ambacho walikuwa wanafikiria, jambo ambalo liliwafanya waweze kufikia makubaliano ya kuachana naye. Mechi yake ya mwisho alishuhudia vijana wake wakigawana pointi 1-1 dhidi ya Polisi Tanzania, na bao la Yanga lilifungwa na mchezaji Fiston Abdul Razak ambaye kwa sasa hayupo ndani ya kikosi hicho na yupo nchini Morocco kunako klabu ya Mogrebu. Lakini pia taarifa zimeeleza kuwa Kaze anarejea Yanga akiwa ni kocha msaidizi, huku kocha mkuu akibaki kuwa Nasreddine Nabi. Lakini pia maneno yamekuwa ni mengi kwamba huenda Nabi baada ya kupoteza kwenye mchezo wa watani wa jadi huenda naye akaondoka moja kwa moja ndani ya klabu hiyo, japo klabu ya Yanga iliyosema kwamba taarifa hizo si za kweli. Lakini pia kama Yanga itaendelea kupoteza mfululizo, basi huenda Nabi akaondoka na Kaze akachukua nafasi hiyo. Lakini pia alipotafutwa Kaze ili aweze kuzungumzia jambo hilo, hakuwa tayari kufunguka ishu ilivyo. Yeye alichozungumza kwamba mimi sielewi chochote, mtajua baadaye au mtajua wakati mwingine kama ni kweli nitakuja au sitakuja. Yeye alichosema ni kwamba haelewi chochote na hawezi kuzungumza juu ya swala hilo. Hayo ndiyo yalikuwa maneno ya Kaze. Lakini pia kwa upande wako, unadhani Yanga wakimrejesha Cedric Kaze ndio Yanga itabadilika au itakuwa ile ile? Kwa sababu mpaka sasa hivi tunafahamu pia Mwinyi Zahera ambaye alipita ndani ya Yanga tayari amepelekwa kwenye timu za vijana. Sasa kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda, baadaye msije mkasikia Mwinyi Zahera pamoja na Cedric Kaze wapo pamoja ndani ya timu kubwa wakiwa wanasimama, na ndiyo maana nimezungumza. Karibu Tanzania ujionee raha ya soka jinsi ambavyo ilivyo, na hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea. Jina langu naitwa Charito JR. Hii hapa ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.